A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na leo tutahitimisha somo la mirathi na tutarudi katika kitabu chetu cha Bulughul Marami. Nikumbuke kwamba tulikuwa tunasoma kitabu cha Bulughul Marami, lakini tulipofika katika hadithi ambazo zinazungumzia mirathi tukalitanua zaidi swala hili la mirathi. Hadithi zilizopo katika kitabu cha Bulughul Marami zinazozungumzia mirathi ni chache, hadithi tatu nne, lakini tukasema somo la mirathi ni somo pana na kwa kiasi kikubwa linahitajika katika jamii yetu, kwa sababu tunavyorithishana kwa kiasi kikubwa hatuendi vile alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naamini si chini ya miezi mitatu minne tumekuwa tukiipitia tu mada ya mirathi. Leo tutahitimisha, ikilazimika kurudi tena katika somo la mirathi tutarudi, lakini vinginevyo tutarudi katika kitabu chetu cha Bulughul Marami na kuendelea na ule mtiririko tulikuwa tunaenda nao. Leo tutazungumzia kitu kimoja kinaitwa Baitul Mal au al-Khizanatu al-Amma. Kwa nini inahusika Baitul Mal katika masuala ya mirathi? Ni pale itakapotokea amefariki mtu kaacha mali, lakini hakuwa cha kumrithi, hakuna mrithi yoyote yule, na mali anayo. Inawezekana wamekosekana warithi kwa kukosa vigezo, wapo lakini wamekosa vigezo, au hawapo kabisa. Mali yake inafanyiwa nini? Idha mata shakhsun walam yatruku waratha, inapotokea mtu amefariki na hajaacha warithi, ima hawapo au wapo lakini hawana vigezo. Walam yujad almusa lahu bima zada ni thuluth, na hajapatikana mtu ambaye yeye huyu marehemu ambaye hajaacha warithi hakumwandikia usia unayezidi theluthi. Usia una taratibu zake na masharti makubwa mawili, kwamba anachokihusia mtu kwamba baada ya kufariki mali yake apewe fulani. Huyo fulani kwanza, sharti ya kwanza asiwe mrithi. La pili, na kile anachohusia kisizidi theluthi ya mali aliyoiacha. Ikitokea kinyume chake, mtu kamuhusia kwamba nitakapofariki fulani apewe kiasi fulani ambacho kinazidi theluthi ya mali yake, lakini hana warithi wengine, ni huyo tu aliyomuhusia. Katika mazingira kama haya, huyu atapewa chote alichohusiwa, kwa sababu hakuna warithi. Utaratibu umewekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni theluthi tu, hata theluthi naona kama ni kubwa, ili kulinda fungu la warithi liwe kubwa zaidi. Na Mtume akatoa sababu akasema, kuacha watoto wako, kuacha warithi wako na hali nzuri ni bora kuliko kuacha watoto wako wanaokutegemea wakawa ombaomba. Kwa hiyo sababu kubwa ya kwamba usia usizidi theluthi ni kwamba watoto wa marehemu haki yao ndio imelindwa zaidi. Sasa hawapo, mtu anaiona hatima yake kwamba Mwenyezi Mungu mashallah kamfungulia milango ya riziki, ana mali nyingi, lakini hana mtu wa kumrithi, akaamua kuandika usia, ikifariki fulani apewe kitu fulani, fulani apewe kitu fulani, fulani apewe kitu fulani, au yote anaweza kumuhusia mtu mmoja. Hata ikitokea mali yake yote kamuhusia mtu mmoja, lakini hana warithi kabisa, atapewa huyo aliyohusiwa kinachozidi theluthi, hata kama ni mali yote basi atapewa. Sasa ikitokea akafariki mtu kaacha mali, hajaacha warithi wala hajaacha usia unaozidi theluthi, mali inakwenda wapi? Mali inakwenda Baitul Mal. Wengine maeneo mengine wakaita al-khizanatul amma, hazina kuu. Mali inakwenda huko, inaenda kufanya nini? Liyusrafa fi masalihi al-ummati al-amma, mali hiyo itatumiwa katika maslahi ya kijamii yale ya ujumla. Maana yake umma mzima wa Kiislamu watakuwa ndio warithi wake. Sasa kwa hoja kwamba innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Kwa hiyo ndugu zake wa damu hawapo, Wapo ndugu zake wa imani watanufaika na mali hiyo. Wanazuoni wana kauli mbili juu ya Baitul Mal. Hivi hii mali ambayo imekosa kabisa mrithi inakwenda Baitul Mal kama Baitul Mal mrithi, au Baitul Mal inakwenda kuhifadhiwa mpaka pale atakapopatikana mtu akajitokeza, jamani, huko marehemu aliwahi kupita huko, aliacha mtoto, ana ndugu huko. Kwa hiyo mali yake inakwenda katika Baitul Mal katika sura ipi? Kwa hiyo zipo kauli mbili. Kauli moja kwamba Baitul Mal ndio mrithi wake, lakini kauli nyingine ikasema kwamba Baitul Mal ile mali itahifadhiwa mpaka atakapopatikana yule mtu ambaye atasema mimi nasibiana na huyo mtu. Hata hivyo, hii rai ya pili asipotokea, bado unakuta ile rai ya kwanza ndio ina nguvu. Hii inasema mpaka atakapotokea, hajatokea mtu wa kuleta madai kwamba marehemu fulani alifariki mwaka fulani, mimi nina nasabu naye, vipi kaka yangu, dada yangu, baba yangu, mtoto wangu, hajapatikana huyo mtoto au huyo mtu. Maana yake inasimama ile rai ya kwanza kwamba Baitul Mali ndio mrithi wake, na ukirithisha Baitul Mal maana yake umerithisha Waislamu wote. Na hoja ya kauli ya kwanza kwamba Waislamu wote ni ndugu, huyu kakosa ndugu wa nasabu, ndugu ule wa ndoa, basi wapo ndugu ambaye wananasibiana naye katika imani. Tukirudi nyuma kidogo, tumesema kabla kupelekwa Baitul Mal inatazama hakuna mrithi yoyote. Naam, hakuna mrithi yoyote anayemrithi mtu. Hakuna aliyehusiwa zaidi ya theluthi. Ikitokea hakuna, ndio inakwenda Baitul Mal. Ikitokea yupo aliyehusiwa zaidi ya theluthi, basi atapewa huyo, hata kama marehemu alihusia mali yake yote apewe fulani, hana nasabu naye, lakini mwenyewe kapenda, bwana, mimi nikifariki mali yangu yote apewe fulani, basi atapewa, sio kuzidi tu theluthi, bali yote. Mfano mzuri, tunaye mtu mmoja amekuwa ni maarufu sana kwa jina lake moja tu la mwisho, ni Alfred Emmanuel Nobel. Taja neno Nobel maarufu, tunafahamu tu kuna tuzo ya Nobel, tuzo ya Nobel, hili ni jina la mtu. Huyu bwana alikuwa ni mwanasayansi, alifanya gunduzi mbalimbali. Moja kati ya vitu alivyogundua ni baruti, baruti kali, ambayo lengo lake yeye ilikuwa ni kupasulia miamba na kutobolea milima kwa ajili ya kupitisha barabara, na alikuwa na viwanda. Kwa ugunduzi huo na viwanda hivyo alivyokuwa navyo, alitajirika, akawa tajiri sana, lakini baadaye akaja kupata masikitiko makubwa sana. Baruti hiyo kali ikawa inatumika zaidi katika silaha za kivita, watu wanauawa kwa kitu ambacho kagundua yeye. Ilimweka katika wakati mgumu. Kitu kizuri ugunduzi, lakini kikatumika tofauti na matarajio yake. Akaacha usia ambacho kitu kinahusiana na hiki tunachokisoma, kwamba mali yake yote itumike katika kutoa tuzo za kisayansi na amani. Watakaofanya vizuri katika uga wa sayansi na amani wapewe tuzo ya Nobel. Kwanza ndio ilikuwa imeanzia huko, sayansi na amani. Na huyu bwana sababu ya kufanya hivyo ni kwamba kile alichokigundua akaja kuona kinatumika vibaya zaidi, ambapo kina madhara na wanadamu. Jambo ambalo lilimsikitisha, lakini akawa ameacha usia huo. Huu ni usia. Tunamtaja Alfred Nobel, si Muislamu, lakini alifanya kitu ambacho ndio tunachokisoma hapa. Hana mrithi na ameondoka, mali kaacha nyingi, akaacha usia. Hizo mali zipo mpaka leo, viwanda, baadhi ya viwanda vipo mpaka leo. Huyu namzungumzia ni mtu wa karne ya 19, 18, 1800 na kitu. Ugunduzi huo na mpaka kifo chake ni miaka 1800. Lakini leo tuko 2020, bado tuzo za Nobel zipo, isipokuwa tu haijaishia katika masuala ya sayansi na amani, bali watu wamekwenda mbali zaidi. Tuzo za Nobel sasa hivi zipo zinahusu maeneo mbalimbali. Sasa huu ulikuwa ni mfano mzuri wa huyu bwana Alfred Nobel kwamba ameacha usia, mali yake yote itumike katika kuwaenzi watakaofanya tafiti na gunduzi mbalimbali katika masuala ya sayansi, lakini pia vile vile watakaokuwa watetezi, wapiganiaji wakubwa wa amani pia vile vile wapewe zawadi za Nobel. Yeye alikuwa ameacha vitu viwili, sayansi na amani, lakini sasa hivi ni zaidi ya vitu hivyo viwili. Kwa hiyo nimeona huu kama ni mfano mzuri wa kile tulichokisoma kwamba ikitokea mtu amefariki, ana mali, haijalishi ni ya mali nyingi kiasi gani, lakini hana mrithi yoyote, moja. Lakini pili, hakuna mtu aliyomuhusia kwamba apate zaidi ya theluthi. Kama yupo mtu kamuhusia apate theluthi, atapata theluthi, lakini mali inabaki, inakwenda wapi? Hapo itakwenda Baitul Mal. Kama kuna mtu alimuhusia apate zaidi ya theluthi au mali yake yote, wala haitokwenda Baitul Mal, atapewa huyo aliyehusiwa. Hiyo itakuwa ni bahati yake. Nafikiri imeeleweka. Sawa. Sasa kwa leo tutaishia hapo, na ndio tutakuwa tumemalizia somo letu la mirathi. Tumekwenda kwa kugusagusa kulingana tu na mazingira ya darasa yenyewe na msikitini, lakini somo la mirathi likisomwa darasani tofauti na linavyosomwa hapa msikitini. Ni somo pana, mifano ni mingi, mazoezi ni mengi, lakini kwa namna usomaji hapa darasa za msikitini vitu vingi tumekwenda tukivigusagusa. Kama nilivyosema, baada ya darasa hili la leo tutarudi katika kitabu chetu cha Bulughul Marami kuendelea na ule mtiririko. Ikihitajika kurudi tena katika swala la mirathi tutarudi, lakini kama ilivyokuwa kawaida, kwa kuwa darasa letu kila tunapomaliza kunakuwa kuna uchangiaji maswali mbalimbali. Ikitokea mtu ana swali linalohusiana na mirathi, basi tutaelekezana insha Allah. Lakini kwa leo tutaishia hapa, na kama ilivyo kwa kawaida, kuna mtu yote kwa darasa leo hii kuna sehemu hajaelewa kuhusiana na darasa, lakini baada ya hapo tutatoa fursa kwa yule ambaye ana lolote la kuzungumza nje ya kile tulichokisoma leo hii, falyatafaddal mashkuran.